Ya mama ambaye ametuacha, Mama Veronica Mulila, Bishop wetu pamoja na viongozi wa kanisa wote ambao wako humu, wakiwemo mapadri wetu, sisters wetu, deacons wetu, viongozi walio humu wa kisiasa, wa corporates, kwa sababu wako wengi, wa pande ya education sector ambao wanatoka serikali. Kuna mtu ametoka serikali ya Tharaka Nithi, ya Kitui, na wote ambao tumekuja kuungana na familia ili tuwafariji na tumsindikize mama yetu Veronica kwa safari yake ya mwisho. Nataka kuwasalimu. Mungu ni mwema na wakati wote. Vile mliambiwa, jina langu ni Dr. Julius Malombe, mimi ndio governor wa Kitui County kwa wakati huu, na mimi pia ndiye governor mwanzilishi, pioneer governor wa hii county. Na nataka kuchukua nafasi hii kwa niaba yangu, ya familia yangu na ya watu wa Kitui, na pia kwa viongozi wote ambao wako hapa na hawakupata nafasi ya kuongea vile naongea, taongea kwa niaba yao. Nataka kuambia familia ya Mulila, poleni sana kwa kufiwa na mama. Pia nataka kuambia watu wa Kitui, poleni sana kwa sababu mama yetu ametuacha. Mama Veronica nilimjua in January 2023 wakati alikuwa ameumizwa na ng'ombe ambayo alikuwa anataka kutoa mahali ilikuwa inakula, from what I was explained then, na akaumia na akapelekwa hospitali na hawa watoto wake, na alipopona wakaona ni vizuri waje waambie Mungu asanti sana, na wakaita bishop pamoja na mapadri wengi, na hata mimi nikaalikwa na watu wengi sana, tukakuja na tukaomba pamoja na mama. Mama alipopatiwa nafasi ya kuongea, wakati wa kuongea kwake kulipofika, I was very, very impressed, and I am not usually easily impressed. You need to be good to impress me. I know wherever you are doing, wherever you are, you think you are good, and I'm not saying you are not good, but you need to be very good to impress me. And she impressed me. She spoke with a lot of bravery, although she was indisposed just a few weeks before. And the qualities which have been enumerated here and which are written in the very well written eulogy and tributes. If you read that booklet, you see all our qualities, all our values, and so forth and so forth. The value of courage, the value of generosity, our strong Christianity, both background and underpinnings. Now, I was very impressed, I must say. And then there is one thing she did to demonstrate our generosity. She gave presents to all our parish priests who were there, all of them. And that was very moving. Na nilipotoka hapo nilisema huyo mama, she is special. Then the other time I met her is when we had the burial of Charles Mulila, whom we work together, is a member of the County Budget and Economic Forum, and he contributes normally very well. And during the burial of his father-in-law, she also spoke there. And one thing which she said, Bishop, allow me to say this. She said the father of her daughter-in-law, the wife of Charles, when she was getting married to her family and to her son, did not have a degree, and the father of her daughter-in-law was worried that her daughter will be married before completing her education. But she herself assured mzee father-in-law wa Charles ya kwamba kwake, na mtanialao, mtanikubalia hii niseme kwa Kikamba ili iingie vizuri. Kwake kwitwawa na kwikala mitumba. Ama kwa Kizungu ni kusema kwake, kwa boma yake hakuna watu ambao wanaolewa hapo, na hata wakiolewa wakiwa hawana shahada ya degree na masomo, hawawezi kukaa hapo wakiwa hawaweki bidii wapate hiyo degree na wahitimu na wajiendeshe katika mambo yao. Na ukiangalia hizo vitu vyote alisema wakati tulikuja kumwangalia ama kumwambia pole Januari 2023, na vile alisema wakati ya mazishi na vile imeandikwa hapa, tells you we had a lady whom this county is proud of, and we pray for God to rest our soul in eternal peace. And I was impressed. I said I'm not easily impressed, but I was impressed by the lady who spoke on behalf of the team from Safaricom. She said, if ourselves, we are saying we had an icon, huko mbinguni watasema they have gotten a light. Mlisikia hiyo? Ilisema tukiwa tunaketi hapa sisi sote. And that is a very apt description of Mama and a very good way of telling her, Mama, sisi tuna kuacha upumzike, na tunaomba Mungu aweke moyo wako pema juu mbinguni, kwa sababu tuna hakika utaenda huko. Asante sana na Mungu awabariki nyinyi wote. Asanteni.